Habari kubwa jioni hii hapa, tunaambiwa kikosi cha marubani wa kike wa Kisovieti waliogopwa na Wanazi. Wengi wao walikuwa bado ni vijana wadogo, walilazimika kukabiliana na sio tu ukatili wa vita, lakini pia mawazo ya wanaume ambao walitilia shaka uwezo wa kundi la marubani wa kike na ikiwa wangefanikiwa katika vita hivyo. Katika habari picha kama wanavyoonekana, wengi waliojitolea katika kikosi cha 588 walikuwa ni vijana wa kike waliotaka kupigana na kupigania nchi yao. Lakini marubani hao wa kikosi cha 588 walifanikiwa kuangusha tani 23,000 za mabomu kwenye maeneo ya Wajerumani. Wakawa ni sehemu muhimu katika ushindani wa Umoja wa Kisovieti dhidi ya jeshi la Wanazi katika vita vya pili vya dunia. Mwanzoni wanaume walitucheka, anasema mwanahisabati na mwanafizikia Mrusi Lina katika mahojiano ya mwaka 1993. Lina alikuwa ni kiongozi wa kikosi hicho. Walituona jinsi tulivyokuwa wajuzi wa kurusha ndege. Wanaume wa kikosi cha anga walianza kutuita dada na askari wa miguu, wakatuita ni viumbe wa mbinguni, lakini Wajerumani walituita wachawi wa usiku, anaeleza. Sera ya muungano wa Sovieti wakati huo ilitoa fursa sawa za elimu kwa wanaume pamoja na wanawake. Kwa sababu hiyo, wasichana wengi waliweza kwenda katika shule za urubani, anasema mtaalamu katika masuala ya anga David Landi katika mahojiano na BBC. Landi ni mtafiti wa masuala ya urubani kutoka Solech Collection, jumba la makumbusho ya usafiri wa anga na magari nchini Uingereza. Kulikuwa na shirika katika muungano wa Sovieti lililosaidia vijana wa kiume na wa kike kujifunza kuendesha ndege. Programu hiyo ilikuwa ni bure kabisa, anasema Landi. Kwa hiyo Wajerumani waliposhambulia na kuharibu majeshi ya Urusi, marubani wa kike walikuwa wako tayari. Wanawake wengi ambao baadaye walikuwa ni marubani walikuwa wakisoma fizikia angaza za juu, jiografia, hisabati na kemia katika vyuo vikuu wakati Ujerumani iliposhambulia Umoja wa Kisovieti Juni 22 mwaka 1941. Wakati huo serikali mpya ya Sovieti ilihitaji wanaume kupigana vita, lakini wanawake pia walitaka kupigana. Wanawake kadhaa vijana walimwandikia barua Mariana, rubani maarufu wa kike katika muungano wa Sovieti. Baadaye ndiye akawa na jukumu kubwa katika kuunda kikosi cha wanawake. Katika habari picha, huyu ndo Mariana, alikuwa mwanamke wa kwanza wa Kisovieti kupata diploma ya rubani na ya kitaalamu. Mariana alikuwa ni mwanamke wa kwanza katika Umoja wa Kisovieti kupokea diploma ya rubani. Mariana alionekana kama ni shujaa baada ya kuvunja rekodi ya safari ya ndege ya masafa marefu bila kusimama mnamo mwaka 1938. Katika safari hiyo ya kihistoria, Mariana hakutumika kama rubani bali kama ni mtaalamu wa safari katika kikosi kilichojumuisha wanawake wengine wawili. Safari hiyo ilikuwa ni hatari sana. Mtaalamu wa safari alilazimika kuruka kwa miamvuli kabla ya ndege kutua kwa dharura. Mariana alitumia siku 10 peke yake katika msitu baridi na Siberia bila chakula na maji kidogo tu akiitafuta ndege hiyo. Ameandika matukio ya maisha yake kwenye kitabu. Shukrani kwa kitabu hicho, Mariana alikuwa maarufu katika Umoja wa Kisovieti. Shukrani kwa umaarufu wa Mariana, wanawake wengi wa Kisovieti waliomba waweze kupigania nchi, sio tu kuteuliwa kama wachapaji au wauguzi. Hatimaye Mariana alifika kwa kiongozi wa Umoja wa Kisovieti Joseph Stalin. Alimwomba Stalin ruhusa ya kuenda na kuunda jeshi lake linalojumuisha tu marubani wa kike pekee. Stalin alikubali na Mariana aliunda vikosi vitatu vya wanawake watupu.
Kikosi cha 568, kikosi cha 587 na kikosi cha 558 ambacho anakuambia kilijulikana kama wachawi wa usiku. Umoja wa Kisovieti ukawa nchi ya kwanza kuruhusu wanawake kupigana. Wakati huo kulikuwa na marubani wengi wa kike, lakini hawakuwa wataalamu au mafundi. Kwa hiyo waliwafunza wanawake ili kuweza kumudu stadi hizo, anasema Rainani Penigoni, mwalimu wa kihistoria katika chuo kikuu cha kijeshi cha Northwest nchini Marekani. Wanawake katika vikosi hivi walianza kujifunza ndege aina ya Polikarpov Pro mkwaju tu. Ndege hii ya zamani iliyoundwa mwaka 1928 kawaida ilitumiwa kwa mafunzo na kunyunyuzia dawa katika kilimo. Kama inavyoonekana katika habari picha, ndege iliyotumiwa na marubani wa kike wa kikosi cha 558, ndege ya zamani kabisa iliyotengenezwa kwa mbao na bila ulinzi. Ndege hiyo hufanya mwili kuwa dhaifu na mwepesi. Chumba cha marubani kiko wazi, hivyo anakuambia marubani hawana ulinzi dhidi ya baridi ya usiku. Huwezi kushambulia kwa ndege hiyo wakati wa mchana kwa sababu ni hatari sana. Ndege haikuwa na silaha au bunduki na haikuweza kukabiliana. Ndege haikuwa na silaha au bunduki na haikuweza kukabiliana na ndege za Ujerumani, kwani hivyo ndege hizi zinaweza kutumika usiku tu na zinaweza kubeba mabomu machache. Kwa sababu hawakuwa na zana za kusaidia kulenga shabaha kwa uhakika, marubani wa kikosi cha 588 walifanya operation hatari. Walipokaribia katika eneo la kushambulia, walizima injini zao ili waweze kupaa kimya kimya. Kwa wakati, anakwambia waliwasha moto ili kutoa ishara kwa rubani wenzake ni wapi wanapaswa kurusha bomu, na moto huo pia ulifichua mahali walipo askari wa Nazi. Misheni zao zilikuwa ni ngumu kwa sababu Wanazi walitumia taa kubwa za kung'aa kutatiza, anakwambia shabaha zao na vile vile silaha za kuzuia ndege. Kwa kuwa ndege hiyo haikuwa na ulinzi, mara nyingi anakwambia zilishika moto. Jukumu la wachawi wa usiku sio tu kutupa mabomu na kusababisha vifo na uharibifu. Jukumu lao lilikuwa pia ni kuwavuruga wanajeshi wa Ujerumani ambao walikuwa wakifanya mazoezi siku nzima. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa ni kuwaondolea Wajerumani usingizi kwa kuwalazimisha kufanya kazi usiku kucha ili kesho yake wawe wamechoka. Tofauti na wenzao wa kiume, wanasema kikosi hakipumziki kuvuta sigara au kunywa chai. Wanapotua tu wanajaza mabomu na kuruka tena. Marubani wa kike wakati mwingine wanaweza kuruka hadi mara 15 usiku wakiwazidi marubani wanaume kulingana na ripoti. Kama alama ya heshima kwa huduma yao, kikosi cha 588 cha wachawi wa usiku kilipandishwa cheo na jeshi la anga. Kikosi hicho kilijulikana kama 46 Guards Night. Kikosi hicho kilipokea tuzo ya kifahari. Marubani 23 wa kike walipokea tuzo ya mashujaa wa Umoja wa Kisovieti. Tuzo hiyo ni ya juu zaidi katika nchi hiyo.